Watu wawili wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali za Baragoi na hospitali ya rufaa ya Samburu baada ya kushambuliwa na wezi wa mifugo katika eneo la Ngoroshe, Baragoi, Samburu Kaskazini. Wakazi wa eneo hilo sasa wanahofia usalama wa wanafunzi wakati shule zitakapofunguliwa katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Mkazi Lomuru Ngetera alipigwa risasi mgongoni alipokuwa akichunga ng'ombe, huku mwenzake Lisan Letipila ambaye amelazwa katika hospitali ya Baragoi akipigwa risasi mguuni. Haya yanajiri siku chache baada ya mtu mmoja kutekwa nyara eneo hilo na mifugo kupigwa risasi. Wakati huo huo, mmoja wa manusura wa shambulio la Marsabit jana amepatikana. Sokotei Kideri mwenye umri wa miaka 34 alipatikana na jeraha la risasi mguuni na anaendelea kupata matibabu katika kituo cha afya cha Kargi, kaunti ya Marsabit.
Patient from Baragoi, as a referral from Baragoi Hospital, having sustained a gunshot injury on the right chest. Currently, the patient is stable and recuperating well in the ward.
Baraza la madaktari nchini KMP.